Majina naitwa Peter John Bega, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana. Kama wote tunavyotambua kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi, nchi yetu inakwenda kuandika historia ya kufanya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo leo hii tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2025 imempendeza Mwenyezi Mungu kama Chama cha Mapinduzi kuja kumtambulisha mgombea aliyeteuliwa na vikao vya chama. Kwa hiyo naye si mwingine ni ndugu Nzilanyingi John Francisco, ambaye kwa pamoja wana CCM wote tumeandamana kwa pamoja kuja kumsindikiza ili aweze kuchukua fomu. Na kama tunavyojua kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachotawala, lakini uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wa kihistoria kutokana na uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba Daktari Samia yeye ameendelea kusisitiza katika kauli mbinu ya uchaguzi kwamba tufanye uchaguzi huu kwa njia ya utulivu na amani. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunapenda kwenda kubishana kwa hoja na wenzetu wa vyama vingine. Hatupendi kwenda kufanya siasa za matusi, siasa za kejeli, siasa za kuzodoana, hapana. Kila chama nina imani kina ilani. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaongozwa na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2030 ambayo kwa kweli ilani yetu imesheheni mambo mbalimbali. Kuna mambo ya kitaifa ambayo yanakwenda kufanyika hapo, ujenzi wa madaraja, flyover, mambo yote yatakayofanyika hapo. Lakini kwa mkoa wetu wa Mwanza pia ilani imeeleza inakwenda kufanya nini. Lakini kwa wilaya yetu ya Nyamagana pia ilani imeeleza nini kinakwenda kufanyika. Kwa hiyo muda utakapofika, tutakapopata ridhaa ya kuteuliwa na tume kupitia mgombea wetu wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Nzilanyingi, basi kutakuwa kuna uzinduzi rasmi wa kampeni, na ndio siku hiyo pia tutaizindua pia tutaizindua pia ilani yetu kwa upande wa Nyamagana. Na pale tutakuwa na viongozi mbalimbali ambao watakwenda kuinadi ilani, lakini kikubwa zaidi kwamba mgombea wetu tulionaye ni mgombea mahiri ambaye chama kimemwamini na kumpa bendera ili aweze kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuna mashaka naye. Tunayo imani kubwa na yeye, na yeyote ambaye atakwenda kuiahidi kwa wananchi, sisi kama chama ni kuhakikisha yote yanatekelezwa. Kwa ndugu wanahabari, leo tumekuja, leo ni lashalasha tu kwa ajili ya kuchukua fomu, na kama mnavyoona tulikuwa na zoezi kubwa la mwenge tumemaliza leo, lakini leo ni jinsi gani inaonyesha kwamba mgombea huyu amekubalika na wana CCM, amekubalika na wananchi, amekubalika kila sehemu tumepita, watu wanafunga mkono na wanashangilia. Kwa hiyo hapa isije kaonekana kwamba mgombea alikuja kidhaifu, nyinyi wenyewe mmeona. Kwa hiyo mtume salama, nafikiri katika wote waliokuja kuchukua fomu hapa, vyama vyote vya siasa, Chama cha Mapinduzi Nyamagana mpaka sasa hivi kama tungefanya uchaguzi leo, nyinyi wenyewe mngeona jinsi kura ambavyo zingemiminika. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri na nikutakie kila laheri ndugu Nzilanyingi. Kikubwa ushindi upo, Wananyamagana wameamini na umeona shangwe la watu ambao walikuwa wanakushangilia. Nia yetu ni kwamba sasa utakapokuwa tayari tarehe 29 Oktoba tunapokwenda kutiki kwa kura zetu tatu za madiwani pamoja na mbunge na mheshimiwa rais, kwa kweli Chama cha Mapinduzi kipindi hiki Nyamagana kimeleta wagombea bora sana wa udiwani na ubunge na urais, haijawahi kupata kutokea. Kokote kule kwenye kata zetu zote 18 tumeambatana na madiwani wetu wako hapa wote wa kata zote 18 wateule na wale wa viti maalum. Lakini kwa kweli ni jinsi gani wanakubalika. Chama mwaka huu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kilijidhatiti katika kuleta mgombea anayekubalika na wananchi. Kwa hiyo kutokana na hayo wagombea wote waliokuja ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwa ndugu zangu wa vyama vingine, na wao wataendelea kuleta wagombea wao. Lakini vile vile nimeona katika fomu kuna fomu unaweza kaandika kujitoa. Kwa hiyo kama chama kitaona kabisa hakiko tayari kwa uchaguzi, sio vibaya kikaandika fomu ya kujitoa. Lakini uchaguzi upo. Na sisi CCM kupitia mgombea wetu tumeshafanyaje? Tumeshachukua fomu. Kwa ndugu zangu mimi niwashukuru sana. Mungu Baba wa mbinguni awabariki. Na kesho tutakuwa na maandamano makubwa sana katika historia ya Nyamagana, haijawahi kutokea, ya kurudisha fomu. Kwa hiyo nipitie tena sana hadhara hii kuwapongeza na kuwakaribisha tena wananyamagana kutoka viunga vyote kata zote 18. Madiwani wetu wote wateule watarudisha fomu, lakini vile vile mgombea ubunge wetu naye atarudisha fomu kesho. Lakini kesho hiyo hiyo mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi pia na wao watarudisha fomu. Kwa hiyo kesho nao tukasema ni siku ya kijani kwa Chama cha Mapinduzi. Kokote tutakapopita tutakutana na kijani.
Kama ilivyo ada ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi kinaongozwa kwa misingi ya katiba, kinaongozwa kwa misingi ya kanuni, kinaongozwa kwa misingi ya vikao vya uteuzi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mchakato ndani ya chama, chama chetu kupitia ibara ya 14 huwa kinatoa haki kwa kila mwanachama kuchukua na kurejesha fomu, na kila mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa tuna mchakato ambao kila mwanachama anayejihisi kwamba anaweza kuchukua nafasi yoyote anagombea, na baada ya kugombea basi akishinda au asiposhinda bado vikao vya uteuzi ndani ya chama vinaanza na hatimaye tunapata mgombea mmoja. Lakini pale mgombea wa Chama cha Mapinduzi anapoteuliwa kwamba katika hawa 20 ameteuliwa mmoja, huu ni utamaduni wa wana CCM wote, ni kwamba tunavunja makundi, tunakwenda kupambana na yule mgombea aliyeteuliwa na chama. Na ndio maana mtakumbuka, napenda kumnukuu mgombea mwenza ambaye ni katibu mkuu mstaafu Dr. Emmanuel Nchimbi alisema makundi ndani ya utaratibu ndani ya chama ni ya kawaida wakati wa kampeni za ndani, lakini tunapokuwa tumekubaliana ndani ya chama kupitia vikao vya uteuzi kwamba sasa tunakwenda na mgombea A, wanachama wote natakiwa tumuunge mkono. Kwa hiyo mimi pia natoa rai hii, na tumeshakutana na wanachama katika maeneo yote, wagombea na ambao hawajagombea, wanachama ambao walikuwa wanampenda mgombea A na wanachama ambao walikuwa hawampendi mgombea A, lakini walioshinda na ambao hawajashindwa, na kazi hiyo itaendelea ndani ya chama kuhakikisha kwamba tunawaweka pamoja. Na huu ni utamaduni ndani ya chama wa kawaida kwamba anapoteuliwa mmoja, basi sisi wote bila kuangalia tulikuwa tunamsupport nani, tulikuwa tunamuunga mkono nani, tunaungana kwa pamoja kwenda kumuunga mkono. Na kwa hivyo basi katika kata zetu zote 18 wale walioteuliwa na chama hao ndio wagombea halali wa CCM, na wana CCM wote na wanachama tutaenda kumuunga mkono. Na hata huyu ndugu yangu Nzilanyingi naye ameteuliwa na chama. Kwa hiyo vyovyote vile alikuwa na wagombea wenzake wote, na mimi niwapongeze kwa dhati wagombea wote 7 ambao chama kiliwarudisha, akiwemo mbunge wetu mstaafu Stanislaus Mabula. Nyinyi ni waandishi wa habari, ni kwamba kweli aliongoza kura za maoni, lakini vikao vya chama vimemrudisha nani? Ndugu John Nzilanyingi Francisco. Kwa hiyo na yeye mwenyewe amekiri kwamba anakubaliana na uamuzi wa Chama cha Mapinduzi na atamuunga mkono ndugu Nzilanyingi John Francisco. Kwa kama chama tuna imani kubwa na wagombea wote wote, watiania wetu wote wote wameridhia, na kila mtiania amesema atamuunga mkono ndugu John ndugu Nzilanyingi John Francisco. Kwa hiyo sisi makundi ndani ya chama kwa sasa hivi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu hayapo, lakini labda kama itatokea mmoja wawili wananungunika, tutaendelea kueleweshana mpaka pale kila mmoja atakapoona kwamba inastahili.